Hii ni Uhondo TV katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Na taarifa iliyotufikia katika dawati la habari hivi punde ni kutoka jeshi la polisi. Na taarifa hiyo nikianza kwa kunukuu. Jeshi la polisi limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiulizia tumefikia hatua gani uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la binti kufanyiwa vitendo vya ukatili. Jeshi la polisi lingependa kueleza kuwa uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subra, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinavyoelekeza. Pia jeshi la polisi linatoa wito sote kwa pamoja tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatuendelei kumtonesha huyo binti majeraha alionayo moyoni? Je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelei kuijeruhi kisaikolojia? Pia tunaendelea kusisitiza mwenye taarifa ya ziada atuwasilishie kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendelea kumuumiza. Aidha, tunaendelea kuwashukuru wale wote waliotupatia taarifa mbalimbali. Huo ndio uzalendo wa dhati wa kuchukia vitendo vya kihalifu kama hivi. Na taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi DCP David A. Misime kutoka makao makuu ya polisi Dodoma nchini Tanzania. Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.